Na karibu Teachkrest, ni nahodha wako Bi Kerubo. Tutaka tuangalie Nguu za Jadi dondoo. Ninasema dondoo ya leo, hii ndiyo maana amefanya maisha yangu kuwa magumu. A. Tambua muktadha wa dondoo. B. Thibitisha jinsi maisha ya msemewa yalikuwa magumu. Muktadha wa dondoo. Msemaji ni Lonare anamwambia Mangwasha. Walikuwa katika chumba cha Mangwasha kule ofisi ya Chifu Mshabaha. Na kiini ni kwamba Lonare alikuwa anaelezea sababu za vijikaratasi vilivyosambazwa kule Matango. Alafu swali la pili, thibitisha jinsi maisha ya msemewa yalikuwa magumu. Soma swali vizuri. Thibitisha jinsi maisha ya msemewa yalikuwa magumu. Msemewa hapa hivi ni Mangwasha, na unaambiwa kwamba ueleze jinsi maisha yake yalivyokuwa magumu. Mwanzo ni uchochole. Anakosa hela za kutosha ili kukidhi mahitaji yake na wanawe. Kumbuka pale alikokuwa amekabiliana na Chifu Mshabaha, ikawa chifu amemfukuza. Alidhani kwamba ameachishwa kazi na akaanza kulia kwikwi, kwa sababu alijua alikuwa anategemea kazi, ile ajira ili kupata ujira. Alafu pia uchochole unajitokeza pale ambapo tunaambiwa kwamba walikuwa wamejenga zile nyumba kwa ugumu. Alafu pia vitu alivyovibeba havikuwa na thamani kama mkeka, sahani ambazo hazikuwa zinapendeza, nguo mararu. Alafu tunaona kwamba watoto wanatumwa sare na vitabu vya shule. Pia pale ambapo vitu kama sukari, chumvi vinaisha kwa wakati mmoja, lakini yeye kwa sababu hapendi kuwa ombaomba, anaona afadhali aende dukani akachukue kwa deni, alafu kisha atakapolipwa atavilipia. Tatizo la pili alilopitia ni mumewe kumtelekeza. Mumewe ni Mrima, anamtelekeza na wanawe kiasi cha watoto hata kumsahau. Yeye mwenyewe alikuwa anashangaa. Ukiangalia ule ukurasa wa kwanza wa kitabu, naambiwa kwamba aliwatupia jicho wanawe waliolala karibu naye. Aidha hawana habari juu ya baba yao. Hicho kilikuwa kitendawili ambacho yeye mwenyewe alihitaji kukitegua. Hakujua alikokuwa mumewe, hivyo akawa basi hata anawapa watoto wake ahadi za uongo. Naona kwamba inasemekana mume huyu ambaye ni mfano tu wa mume kamwachia madhila yasiyopimika, kamwachia uchochole usio mfano na mashaka yasiyo mwisho. Tunaona hilo likipitikia. So Mangwasha alipitia madhila ambayo tunaendelea kuiangalia. Pia kuna kuchomewa makazi waliojenga kwa taabu. Hivi kwamba hata wanawe wanamuuliza, mbona unatabasamu? Tunaweza kujenga kweli nyumba ikiwa hata pesa ya sare ni shida. Pia Mrima kubadilika tabia kwa kuzamia ulevini, na hili linafanya Mangwasha kuingia wasiwasi anapoambiwa mume wako yu majaani, amepotelea vibanda vya pombe. Pia tunaona pale ambapo Mrima anabadilika tabia na kuingia ulevini. Pia ananyemelewa na Sagilu tangu usichana wake hadi wakati ambapo yu mama mkubwa ambaye ana watoto wawili, bado Sagilu ameshinda akimnyemelea akitaka usuhuba naye. Hiyo ni changamoto. Unapata kwamba huyu Sagilu hata angeingia nyumbani kwa Mangwasha wakati ambao watu wanafaa kulala, alafu anaingia tu, hata hapigi hodi, anaingia tu ndani, ndio huyo ameanza kukudhihaki Na kadhalika. Hizo zilikuwa ni baadhi ya taabu. Alafu ingine ni kubezwa na Sagilu pia Chifu Mshabaha. Kumbuka Chifu Mshabaha anamdhihaki pale anapomwambia hata msipoenda kokote kwamba mtabaki mkipanga jinsi ya kupata jeshi la watoto. Alafu pia tunaona anapigwa kalamu kwa madai ya kuiendea serikali kinyume kwa kumpigia Lonare kampeni. Na hii inakuwa ni taabu kwa sababu kumbuka ana familia ambayo anafaa kukidhi mahitaji yao. Alafu pia kuna kusalitiwa na mumewe ambaye alikuwa na kiruka njia. Kumbuka hawa ni wanandoa, hivyo mtu anapokuendea kinyume, unachafukwa na roho, ndiposa hata Mangwasha anamaka kwamba kumbe huu muda wote umekuwa ukichezeshwa kayamba. Changamoto ingine aliweza kupitia ni kuungulika moyo kuhusu kizazi cha sasa ambacho kimepotea. Hivyo akabaki akiwaombea dua hadi wakati alipata nguvu za kupigania haki zao. Kufikia hapo nadhani mmeweza kujifunza mambo kadhaa. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na pia kucomment hapo chini swali au chochote ambacho unaona tunaweza kukijadili kwa undani. Pia unaweza kuongezea hoja zako na itakuwa barabara. Hadi wakati mwingine, kwa heri.